Zangu waandishi wa habari, habari za jioni. Kama tunavyojua, Chama cha Mapinduzi kipo katika mchakato wa ndani ya chama kwa ajili ya kuwapata wagombea ambao wanaenda kushindana katika dola. Katika ratiba yetu ya mchakato huu tulianza tarehe 14 asubuhi na leo tarehe 17 ndiyo siku ya mwisho ya uchukuaji wa fomu. Mchakato huo umefungwa saa 10 rasmi, na katika mchakato huu mkoa wetu wa Kagera umepata jumla ya wagombea nafasi ya ubunge 460 ambayo imegawanyika katika sehemu mbili. Ndani ya chama tuna mchakato ndani ya chama kupata viti maalum, ubunge viti maalum na wabunge wa majimbo. Katika majimbo yote mkoa wa Kagera tulipata wagombea 404, wote wamechukua fomu na kurudisha. Na jumuiya tunayo jumuiya ya wazazi, vijana na UWT, wote wanaendelea na mchakato, wamefanya mchakato huu nao wamepata jumla ya wagombea 56 kwa jumuiya za chama. Hivyo mchakato huu umefungwa rasmi leo tarehe 17 mwezi wa 7 2020. Imebaki utaratibu wa vikao vya mapendekezo ambavyo vikijumuisha vikao vya kura za maoni za majimbo, vikao vya kura za maoni za mabaraza ya jumuiya na hata ngazi ya kata ni hivyo hivyo. Tumebakiza vikao vya mapendekezo hayo. Tuna majimbo 9 ya uchaguzi. Katika jimbo la Bukoba mjini tumepata wagombea waliochukua fomu na kurudisha 57. Bukoba vijijini ni jumla ya wagombea 42. Muleba kaskazini ni wagombea 17. Muleba kusini wagombea 52. Biharamulo wagombea 51. Ngara wagombea 43. Kyerwa wagombea 52. Karagwe wagombea 36. Misenyi kwa maana ya jimbo la Nkenge wagombea 54. Kwa maana hiyo inatupa jumla ya wagombea 404, ukijumlisha na wagombea wa jumuiya ndio unapata jumla ya wagombea 460. Kimsingi mchakato umekwenda vizuri na niwashukuru sana wana CCM wote waliojitokeza na niwapongeze kwa uthubutu. Hii inaonyesha namna gani Chama cha Mapinduzi kinazidi kuongeza imani kwa wanachama wake na wananchi kwa ujumla. Maana vyama vingine unaweza ukaona hata mchakato huu inakuwa ni shida. Sisi tuna wagombea zaidi ya lukuki, yani tuna choice kubwa ya kupata wagombea wazuri watakaoweza kumsupport Mheshimiwa Rais katika shughuli za ujenzi wa taifa hili.